Unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana.
Nyangige. Nyangige wewe.
Be mama. Mama. Mama ndio umekuja unaniita hivyo, ona hadi nimechoma na mwembe.
Yaani wewe mtoto ungejua wewe ndo nakushughulikia usingekuwa unafanya maupuzi haya. Yaani nakuita sauti nne, umekaa tu kimya.
Unajua sasa mama mwimbo umepita, si unaona hapa nahangaika kuta. Umenitoboa. Hey.
Basi pole. Diana yuko wapi?
Alikutana na wewe rafiki yake, sijui walikutana mjini wapi. Kaenda kuonana naye.
Huyu mtoto bado mgeni kabisa hapa kijijini, tayari ameshaanza kuzurura. Kweli? Na wewe dadako unamwangalia tu.
Hey, mama unamjua Diana vizuri? Mjini tu mimi nalijua balaa lake.
Basi tuachane nayo. Mimi natoka naenda kwa Mama Jeremia. Tunaenda kuyajenga na shoga yangu huko. Si unajua? Nataka tuwaunganishe wewe na Jeremia, yani mpaka ili swala likamilike.
Sawa mama. Alafu sasa ukifika huko umsalimie Jeremia.
We! Unasema nini? Mimi nimsalimie Jeremia wakati ni yule ni mkwe wangu. Hivi nifike Jeremia, nani mwanangu anakusalimia? Naanzaje?
Si unafika tu unamwambia mkwe wangu, mke wako anakusalimia. Haya mama bana, mimi naenda.
Natafuta nini?
Haya.
Subiri bwana, bado nakupa maagizo, unakuwaje?
Haya.
Mimi natoka. Cha kwanza ulinzi hapa nyumbani. Nimeacha hela hapo juu ya meza. Sijui mnanunua chengu, sijui mnanunua kambale, sijui mnanunua dagaa.
Mama.
Mkanunue mboga, mpike. Mimi naenda zangu kwa shoga yangu kule, tukayajenge, tuyamalize.
Lakini
Sawa, nachotaka nikute chakula mezani. Acha uvivu wewe mtoto.
mama mimi kila siku tu ndo umeshaniona mimi napika. Diana tangia atoke mjini hapa kupika kwake ni mara moja kabisa, lakini mimi kila siku.
Bwana wacha uvivu. Pika.
Kila siku na wewe Diana, na wewe Diana utakuja unijue tu mimi leo. Siku eti niona napika naenda naemea mimi.
Shemeji, nikuombe, huna sababu ya kuendelea kuwa hivyo ulivyo. Hebu tambua kila jambo huwa linapangwa na Mwenyezi Mungu, na hili ilikuwa ni lazima litokee. Kwa hiyo nakuomba ujitahidi urudi katika hali yako ya kawaida. Sijui kama unanielewa
Lakini ni kwa nini kwetu tu? Eh? Mwanzoni changamoto zilikuwa kwenu, zimekuja na kwetu.
shemeji. Tambua kwamba changamoto ni sehemu ya maisha, na maisha bila changamoto ni sawa na upo kaburini. Na ili yawe maisha ni lazima kuwe na changamoto, hivyo hatuna budi kuzipokea changamoto hizi.
Unakumbuka wakati tuna matatizo, wewe na shemeji Masalu ndio mlikuwa wafariji kwetu, na tuliweza, ndio maana hadi leo tuko hapa.
Na ni vipi kama tusingefanyia kazi ushauri wenu? Urahisi leo tungekuwa wapi? Japo bado tunaendelea kupambana. Ni kwa sababu ya ushauri wenu na kuhakikisha mtu kwamba sisi tunafika sehemu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo una kila sababu ya kutusikiliza sisi. Sijui kama unanielewa.
Sawa shemeji, lakini Masalu wangu ameenda wapi? Ukuta ameenda kujizuru.
Hapana, usiwe na mawazo hayo. Masalu yupo, isipokuwa ameomba tu kuwa mbali kwa kipindi hiki kutokana na kilichotokea. Kama ujuavyo shemeji kwamba Masalu anakupenda sana, hivyo asingeweza kuendelea kukutazama usoni kutokana na kilichotokea.
Na kuhusu wewe dada, mimi na shemeji yako tuko na wewe bega kwa bega, na tuko lazi kwa lolote litakalokukuta. Hata usijali kabisa, uwe vizuri tu.
Shemeji, nikuombe Kwamba kwa lolote ambalo utahitaji kama msaada usisite kuniambia. Basi kama utaona kwamba ni masuala yanayohusiana na nyinyi wanawake, usisite kumwambia ndugu yako hapa. Hebu usijihisi kuwa mpweke, sisi tupo. Sijui kama unaelewa.
Sawa shemeji, mimi nawashukuru.
Mimi nikushukuru kama umeelewa na umeusikia ushauri wetu. Nikuombe ufanyie kazi sana. Sawa sawa?
Sawa shemeji.
Naomba usiwaze vibaya, usiwaze lolote baya, kila kitu kitakuwa sawa. Hizi ni changamoto tu kwenye maisha.
Sawa, mimi
Basi mimi nishukuru sana. Nishukuru sana kama umetuelewa.
Limi. Uferwa kubuja hasira jana ho jirengu. Akwenga kineno mwana naye na uja namwe ukona totebaka. Halafu nango wali wansunile jakine kuja namwe mwana.
Ati nene nanzunilije uteji wali wanililwa nuyomba hamo cha kunshosha mhindi.
Ivyo ferwe ha wanje kuiyekereja yekereja kina ntolengu. Na tuturuko ntoro nene mwene wabi uya. Kabika uya.
Aliyo kaka lukuneka dusha kunshosha mhindi.
Limi. Kashinango wakulile hahangu. Eh? Yani kwingira husu kama amasunzu kako gena ya masaka chile mu mtu wangu. Alinga kanju kazuki. Tumba febe na kujaga na nsange kono mpuli mwiyo kwano kunchiro chiro. Nakusange wapishaka. Narasango tapisha nalika mola kwa mama sunzu kako nayo. Bafe. Unekera mwana kete yani mwana ngontemi unekere ngana na uya.
Jaribu kukaa naye karibu sana, kwa sababu anaweza kafanya lolote baya kutokana na hali ambayo mimi nimemwona nayo hapo.
Sawa, mimi najitahidi, si unaona? Tazungumza naye, namtia moyo, atakuwa tu sawa.
Na kama ujuavyo kwamba swala hili sio dogo. Unajua kuishi na mtu kwenye mahusiano kama mke au mume ndani ya muda, yani unatiwa ujauzito tu alafu unakuja kujua ni ndugu yako. Unajua sio swala la mchezo.
Ah, kweli. Na je, ukiambiwa mimi ni ndugu?
We!
Aya, sisemi.
Zena utaniua. Yaani utaniua kabisa.
Ah, mimi nilikuwa nasema tu.
Sihitaji kutolewa mfano kwenye jambo kama hilo.
Aya, sisemi tena.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi nadhani hili limeeleweka.
Aya, mliongea nini na mjomba?
Nilijua tu, maana najua unapenda ubuyu hatari.
Kwani wewe upendi?
Au ubuyu mimi sipendi.
Bwana, mimi niambie sasa.
Sasa hivi.
Niambie bwana. Niambie.
Haya bwana, mimi nilienda kwa mjomba kama ambavyo alikuwa amemdokeza. Lakini pia akadai yupo tayari kugharamia kwa chochote tutakachokihitaji kuhusu kuanzisha maisha.
Kweli? Hey, jamani. Ni kweli mjomba kasema au unanizingua?
Alafu siwezi kukudanganya. Wewe ulikuwa umeshamwambia. Na ninachoshukuru kwamba ameonyesha kwa upande wetu sana. Hayuko upande wa mzee Simoni.
Mjomba wangu yule ana roho nzuri.
Najua. Alafu mimi nione kama una bahati kuwa na mjomba kama huyo.
Sio kama yule mzee. Mjomba wangu mimi ana roho nyingine kabisa.
Najua. Na hapa naenda, kuna sehemu nimeambiwa kuna nyumba, naenda kuangalia ili nitakachokiambiwa kule nimpelekee mjomba. Kama ni kuanza kuishi.
Basi fanya haraka. Sababu mimi nataka kuishi na wewe. Naomba fanya haraka.
Unataka kuishi na mimi au twende tukaanze kuishi leo hii? Okay. Okay, sikia. Hebu nenda ukamwangalie huyo ndugu yako. Japo najua kwamba ukiendelea kuwa huku kule kwa mzee Simoni pia unatakiwa uwahi kufika. Maana yule mzee
Mimi nishamzoea huyo mzee kabisa, nishamzoea makelele yake.
Utapambana naye. Haya. Wewe bana rudi. Maana najua tukikaa hapa hatuwezi kutoka.
Sawa.
Naona leo Teddy amekomaa na wewe.
Yaani kakumana mimi basi kidogo. Hatari kweli kweli.
Mama, afu nataka nikwambie kitu.
Teddy mwanangu. Yaani wewe na kitu kitu na wewe, yaani umeshaongea na mimi kuanzia asubuhi tuko kwa bibi mpaka sasa hivi. Kula kwanza. Hayo mazungumzo baadaye.
Yaani Teddy bana kama mtu mzima vile.
Umeona? Isabela, hem tuzungumze kwanza. Kwa upepo unaouona, hivi kuna uwezekano mimi kurudiana na NTEMI kweli?
Mbona mtarudiana tu.
Maana NTEMI kila kukicha anazidi kuwa moto. Hasikii la mtunza hazina wala la mwazima.
Kikubwa mipango yetu ikikaa sawa tu. Mimi na imani kabisa mtarudiana. Alafu nikwambie kitu, Mungu akisaidia wewe ukarudi kwa NTEMI. Shoga yangu nenda katulie.
Ningeshangaa sana. Wewe Isabela na ushauri. Hivyo wajikutaga mama ushauri eh?
Sio kwamba mama ushauri, mimi lazima nikwambie ukweli. Na yaani kama ni ukweli lazima nitakwambia kabisa. Maana umeenda mjini, umerudi. Umemkuta mbaba watu hajaoa, yupo mwenyewe katulia.
Lakini siku na yule mdada yule sijui nani ambaye tulimfuataga na Tausi kipindi kile. Silikuwa nasikia sijui katoa mahali, sijui katoa, sijui hajatoa, mimi sijui.
Namkumbuka. Sasa hauna uhakika kama katoa au hajatoa. Unavyopoona pale kwa NTEMI hakuna mwanamke yote aliyoingia kwamba kaolewa. Yaani huu muda ndio kupambana wewe sasa. Haitakiwi kuupoteza huu muda. Pambana mama vile unavyojua.
Natamani kurudi hata kama ni sasa hivi. Ila
Mimi nakwambia Mungu naye yupo anasaidia mamangu. Piga hilo goti, muombe Mungu huku unapambana. Hasa ukifanya mchezo ataoa mwanamke mwingine. Wewe msikie tu saizi huyo NTEMI, hivi unafikiri nani ambaye hampendi NTEMI? Eh? Anapendwa na wengi tu. Kwa hiyo huu muda ambao hana mwanamke pale, pambana. Mimi najua labda pengine ni hasira tu, lakini zitaisha.
Wewe unaongea.
Na ukimaliza kunywa maji na mimi niweke.
Si alikuwa huko karibu. Ni wewe.
Bwana. Mteja. Na hata aulu unategea kweli.
Nakula.
Ni kweli.
Niweke.
After ile mifagio ile chuma kule sijui una kazi nayo ipi? Kula haraka sijui afu uendelee nayo.
Nataka nimpelekee bibi zawadi.
Selina, pale nilipokuwa naongea na mjomba niliona ulinikonyeza. Sikujua ulikuwa unamaanisha nini.
Ah, nilimaanisha useme ulichokisema.
Niseme nilichokisema? Na ningesema ambacho nilitaka kusema.
We! Ningejua wewe hapo muoga, unaniogopa mimi hapa. Unatafuta huruma ya baba ili akusaidie kuzungumza na mimi hapa, nikuhurumie hurumie, nikulegezee mapigo ninayokupatia kwa sababu unaniogopa mimi hapa.
Selina, mimi kwanza ni mkubwa. Cha kwanza inatakiwa mniheshimu. Kitendo cha kuniletea dharau kama hizi, hivi unajua mimi sipendi. Naombeni mniheshimu.
Jamani, hata hili nalo nataka tutafute nani mchawi? Una nini?
Unamaanisha?
Wow, swali zuri.
Namaanisha mchawi ni wewe hapo. Kaa chini, jichunguze, ujitathmini, ujue ni wapi unapofeli na sio kukaa ukinisumbua kwa vimaneno visivyo na maana.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi naitwa Mashimba. Nadhani haujanijua vizuri. Kwa taarifa yako, ninakuagiza wewe utamwambia na mwenzako. Yaani kama mnaniletea dharau, mimi ndo na dharau. Msitegemee kwamba iko siku Mashimba atakuja, jamani Zena, Selina, jamani, ninajinyenyekeza kwenu. Sikiliza wewe bundi, mimi ndo nina dharau zaidi yako. Yaani msinione kuwa nawachukulia poa. Ninachukulia tu kwamba nyinyi ni ndugu zangu. Ila nikiamua kusala hapa nikasambaa, nitaenjoy. Yaani kila mmoja atakuwa anashinda na kwenzi ti ti ti. Mjomba atawakuta mmevimba.
I see. Yaani umenitisha. Unasema uko tayari kama ni dharau. Wewe una dharau. Vita unaiweza.
Nadhani takuua.
Sasa nisikilize. Sawa?
Kajua ngumu.
Kuhusu hilo tuko tayari. Sisi ndio wanawake wa kijiji hiki. Kama ni vita tuko tayari, hatushindwi chochote, tukiamua tunaweza. Na nitakuthibitishia kuwa huu moto ni moto mkali, na usisahau kwenye fahamu zako kuwa damu ya Mzee Simoni inatembea kuanzia kichwani hadi miguuni. Sawa? Tena jichunge sana, usije ukaitafuta huruma ya baba. Omba, omba, omba sana, ili kolomeo lako utabaki kumeza mate.
Selina, usishike kolomeo, usinishike hapa, usije ukanishika hapa.
Utanifanya nini?
Ninakwambia hivi, usije ukarudia kunishika hapa.
Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Sasa sikia, nadhani mmeanza vita. Kwa kuwa mmeanza vita, niko tayari kwa ajili ya vita.
I see. Hata usiwaze kuhusu hilo. Mbona sisi tuko tayari? Ninachokusihi, kama kweli vita unaiweza, unajimudu, unajiweza baba, eh? Hakikisha baba asijue kuwa tunakudharau, bali ajue tunakuheshimu. Halafu ligi ichezwe kati yetu na wewe hapo unayejitia kidume, tutakuonyesha sisi ndo wanawake wa kijiji hiki.
Fresh.
Oh, wow.
Niko tayari.
Kwa hiyo dili. Kwa hiyo dili. Basi cheers. Bye.
Hapa nirudi tu tauni hapa. Hivi hawa ni binadamu hawa? Hawa sio wanyama hawa. Cheers. Pumbavu.
Tedi mwanangu, ulivyo busy na hiyo mifagio. Nataka umpekee zawadi bibi. Makubwa.
Ila ni la kuwa na mtoto eti.
Tunaangalia tu ndugu yangu.
Dad. Dad, good evening Dad.
Haya, karibu baba watoto wangu.
Hivi wewe Fero, ukanibuchaka, unataka kujua hasira zangu zinakujaga saa ngapi eti?
Kuna nini kimetokea mume wangu?
Hivi ule mtumbavu ulibuja umekosa nini wakati umekuja kumchukua mwanangu Teddy bila kuniuliza mimi? Amekuwa mzigo huyu.
Kwani shida ni hiyo tu? Nimekuja hapo nyumbani hukuwepo, mama hakuwepo na mtoto amenililia. Kosa langu ni nini sasa?
Hivi mwani kebe wa miso gape kitebo daga wa mitare. Kosa lako ni nini wakati umekuja kumchukua mwanangu? Kwa hiyo hujui hii sio kosa hili.
Dad, wala hata usimlaumu mama, mimi ndiye niling'ang'ania nije naye.
Na bora umepata uhakika kutoka kwa mtoto. Sio kuja umekasirika tu.
Shemeji, hebu punguza hasira basi shemeji yangu.
Bebe mwani kebe ni wahumura ntahoyaga nabapegete matafari ka kochone noligwa. Bebe. Kwa hiyo wewe ndio ulimwanganiza mama yako kuja naye huku.
Yes Dad, halafu nilikuwa nataka nimwambie.
Jo mwanangu Teddy, jo.
Nini? Mwache mtoto aongee.
Jo Teddy. Jo. Jo nikwambie mwanangu eti. Sita naenda kununulia chips nisema. Eti.
NTEMI, hicho unachokificha nitakijua.
Sasa nimwache aseme nini? Wewe unajua nilichokuwa nataka kusema mwanangu huyu.
Kuna kitu hapo NTEMI umezuia mtoto asiongee, lakini nitakijua.
Wamalama sala ntumpafa wacha mchini.
Nitakijua tu hicho alichomzuia mtoto asikiseme.
Alikuwa anataka chips angu wapi kao ya masala ntumo. Tupafa wewe. Twende mwanangu nikununue vitu.
Yaani hapa NTEMI kuna kitu kakificha. Haya, ona sasa alivyovurugwa mpaka hataki anasahau kumchukulia mtoto ndala.
Ba mwanangu eti. Wapi kao ya ni wale kana gete mwana wane ntumpafa wewe.
Yaani huyu. Yaani huyu.
Alitoka mabele ukugenjaye na tumpafa wewe.
Yaani NTEMI kuna kitu amekificha. Nitakijua, nitakifanyia utafiti mpaka kieleweke.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo, watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.